Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Kichwa cha somo la leo: Je, wajua majina ya nyumba za ibada unazokuwa ukikutanikia ama watu wanapokuwa wanakutanika? Je, unajua kwamba majina ya nyumba unazokutanikia kila wakati zinatokana na kusudi alilowekewa mchungaji au inatokana na huduma aliyowekewa mchungaji? Utaniuliza ni kwa namna gani ambavyo huduma ya mtu ndio imebeba jina la ofisi au imebeba jina la ile nyumba ya Mungu ya kukutanikia. Hivyo tunaona kwamba mtu anapokuwa amepewa dhamana na Mungu kuwaongoza watu au kuongoza kundi au kuongoza kondoo, moja kwa moja ndani ya yule mtu Mungu anakuwa ameweka huduma fulani au Mungu anakuwa ameweka kusudi la kuwasaidia wale watu, kusudi fulani anakuwa amewekewa na Mungu, na hilo ndio lile kusudi lililo ndani yake ndio linabeba jina la ile nyumba ambayo watu wanakutanikia au watu wanaelekea pale ili wapate huduma ya kile ambacho kipo mahali pale na kulingana na mtu alivyowekewa ndani yake. Utaniuliza ni kwa namna gani? Hata mtu anapokuwa anafungua kampuni yake, kila alichowekewa ndani, kile ambacho amewekewa ndani na Mungu, Mungu anakuwa anamwekea mtu kitu fulani ndani ya maisha yake, kile kinamwezesha kufanikisha mambo yake kadha wa kadha ambayo yanamletea kula, yanamletea ada, yanamletea na vitu vingine vyovyote. Lakini hapa tunaona hata jina la kampuni yoyote ile ambao utaona jina la kampuni hii limeandikwa hivi, maanake moja kwa moja yule ambaye amefungua kampuni ndani yake ndicho ambacho Mungu amemwekea. Hivyo jina la kampuni ya yule anayeendesha ile kampuni au aliyefungua ile kampuni lazima liendane na ile kusudi ambayo Mungu ameliweka ndani yake, ili mtu anapoiendea kampuni ile au anapoendea ofisi ile, kile kilichoandikwa ambacho ni kibao au ni jina la ofisi au jina la kampuni, atakapoingia ndani ya ile kampuni akutane na kile ambacho kichwa cha jina la ile ofisi kimebeba. Hivyo tunajifunza nini hapa? Ndio maana utaona kampuni inapokuwa imebeba jina fulani, basi yule mtu ambaye anahitaji la kutaka kitu fulani katika ile kampuni anaweza akajikuta anasumbuka namna gani mahitaji yake atayakamilisha, lakini kinachomrahisishia ni jina la ile kampuni ambao kibao kimebeba jina. Kwa hiyo kinavyobeba jina, ina maana mtu anapoenda anakutana moja kwa moja na huduma iliyobeba jina la ile kampuni. Hivyo inampa mtu wepesi wa kujua pale ambapo wa kujua kwamba pale nini kinapatikana na nini pale hakipatikani. Maana haiwezekani hata mtu akawa ndani yake Mungu amemwekea kazi yamkini ya ususi, au yamkini mtu amewekewa ndani yake kazi ya ushonaji, au mwingine yamkini amewekewa ndani yake kazi ya udaktari. Manake moja kwa moja yule unapotaka kupata mambo ya kupata tiba au kupata matibabu, moja kwa moja huduma au jina la yule ambaye unataka kwenda kununua dawa, moja kwa moja kichwa cha Jina la ofisi kitakuwa moja kwa moja kinakujulisha hapa ndani kuna famasia. Kwa hiyo ndio maana unakuta kichwa cha ofisi ile au kichwa cha ofisi ambao unataka matibabu utakuta imeandikwa pharmacy. Manake ndani yake kuna mtu ambaye anaitwa famasia, amebeba kusudi la kuwahudumia watu kulingana na kichwa cha jina la ofisi. Hivyo tunajifunza nini hapa? Manake pasipo mifano Mungu alikuwa hazungumzi. Nini ambacho Mungu anataka pia aongee na wachungaji na aongee na watu wote wanaotarajia kuanza kufungua maofisi, ama kuna mtu anawaza kufungua nyumba, kuanzisha huduma au kufungua dhehebu fulani, kuanzisha dhehebu fulani. Manake hata watumishi wa Mungu kile walichobeba, walichowekewa, kusudi waliowekewa ndani yao, kichwa cha jina la ile huduma au ile nyumba ya Mungu kimebeba kusudi la ule mchungaji aliyepewa dhamana na Mungu ili kuwaongoza watu kulingana na alichowekewa ndani yake. Hivyo utakuta kichwa au jina la ile nyumba ya Mungu ya kukutanikia inapokuwa imebeba jina fulani, moja kwa moja huduma ile inapatikana pale. Huwezi mtu akawa anahitaji apate nyama alafu akataka kwenda buchani, alafu akakuta jina la bucha badala iandikwe bucha, yamkini unakuta pale imeandikwa panapatikana pembejeo. Manake mtu anapoingia ndani anakuta pale ni nyama, ni bucha kwa ndani wanauza nyama, lakini jina pameandikwa pembejeo. Kama ni pembejeo, lazima mtu anayeingia ndani akutane na yule anayemhudumia, anahudumia pembejeo kulingana na jina la kichwa cha ile ofisi yake. Hivyo kama ni mtu wa saluni anayesuka, moja kwa moja kichwa cha ofisi yake utakuta imeandikwa saluni. Huwezi ukakuta ni saluni afu ikawa imeitwa bucha. Manake ukiingia ndani unatakiwa ukutane na yule msusi aliyepewa, anayehudumu kulingana na jina la kichwa cha ofisi yake. Ukikuta jina bucha, basi moja kwa moja tazamia utakutana na mhudumu anayehudumia nyama. Na kadhalika watumishi wa Mungu popote pale wanaponisikia au unapotega sikio lako, kila mmoja amepewa kusudi, kila mmoja amepewa huduma yake, na ile huduma uliyowekewa ndani yako ndiyo jina la ile ofisi au ndiyo jina la ile nyumba ya Mungu ambao umepewa uijenge. Hivyo wewe unakuwa katika kile ambacho umewekewa ndani yako. Wale wanaoingia pale ili uwahudumie wanakutana moja kwa moja na huduma ambayo ndiyo kichwa cha nyumba ya Mungu ambao Mungu ametaka uijenge. Tutaona uthibitisho katika hichi kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 na ule mstari wa 4. Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Aha. Tunaona kuna tofauti za karama, lakini Roho ni yeye yule. Na kuna tofauti ya karama. Karama huwezi kuifananisha na huduma. Hilo ni somo jingine. Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma. Aha. Na Bwana ni yeye yule. Kwamba unaweza ukaingia kwenye ofisi fulani, huduma yake unayoipata ni tofauti na ofisi nyingine. Manake jina la ofisi na kile ambacho unakipata kule kinalingana na yule alichowekewa ndani, ndio ameweka jina la ujumbe wa kile ambacho ndani yake Mungu alimwekea, ili kimrahisishie mtu kufika katika ofisi sahihi au kufika katika ofisi ambayo yule ambaye anahudumia pale anatoa huduma Au yule anayehitaji mahitaji anakutana na mahitaji ya kulingana na huduma au na jina la ile ofisi. Ndio maana anasema tena pana tofauti ya huduma na Bwana ni yeye yule. Kuna wengine wamewekewa huduma ya kuponya, kuna wengine wamewekewa huduma ya kuhubiri, kuna wengine wamewekewa huduma ya uponyaji. Zile ni huduma lakini zinatofautiana majina. Ndio maana tunaona kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hiyo leo unapomuona kwa mfano mtumishi wa Mungu mchungaji Mwakasege, tunaona huduma yake inaitwa Mana, maanake lisha. Na hapo tunaona ni mwalimu amewekewa kile anachokitoa ndio jina la huduma au ndio jina la nyumba ya Mungu ambako wanakutanikia. Hapa tunaona pia anasema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Kwa kuna tofauti za utendaji kazi. Huyu anaponya, huyu anafufua, huyu anahubiri, huyu ana karama au ana huduma ya ku. Hapa tunaona mwingine ana huduma ya uinjilisti. Tunatofautiana, na tunavyotofautiana basi na majina ya nyumba za Mungu tunazokutanikia sisi kama kanisa tunapoingia pale, unaposoma jina au ujumbe au kichwa au jina la nyumba ya Mungu, maanake kile unachokisoma pale kama jina ndicho unachokikuta kule ndani. Maanake yule aliyepewa dhamana kama mchungaji kuongoza kundi, kile ambacho ndio jina la ile nyumba ya Mungu ndio moja kwa moja unachokikuta ndani yake ndicho walichowekewa. Ndio maana nasema kisha pana tofauti za kutenda kazi. Kwa huwezi ukajikuta yule anatenda kazi hii ukataka na wewe utende kazi hii. Huyu amewekewa huduma ya kuponya na kufufua, ukawaza na wewe umewekewa. Ina maana kichwa cha jina la nyumba ya Mungu aliyowekewa ili awaongoze watu wakutanikie pale kama kanisa, ina maana ndicho unachokikuta. Ndio maana nasema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja amepewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maanake kila mmoja amepewa ufunuo wake. Huyu amepewa ufunuo wa kufungua watu hivi, huyu amepewa ufunuo wa namna ya kuponya, huyu amepewa ufunuo wa namna ya kuhubiri, huyu amepewa ufunuo. Maanake kwa kufaidiana, yule anajua kwa sehemu fulani na huyu naye anajua kwa sehemu fulani. Ndio maana nasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Aha. Kumbe kuna mwingine huduma yake inaweza ikawa tu ni imebeba hekima, imebeba huduma jina la huduma yake ni mtu ambaye amejazwa hekima ndani yake, na kile ndicho utakachokikuta ndani yake, na ndicho jina la huduma. Alafu tunaona anasema na mwingine neno la maarifa. Manake mwingine amewekewa ndani yake maarifa, mwingine hajawekewa ndani yake maarifa. Na anasema apendavyo roho yule. Mwingine imani katika roho yule. Manake kuna mwingine amejazwa ndani yake tangu kuumbwa kwake, huduma yake imejaa ndani yake ni ya imani. Manake anafundisha matendo ya imani, namna ya kuishi imani. Huwezi ukajikuta unaiga au unaandika jina la huduma uliopewa juu ya kibao cha kanisa au juu ya kibao cha nyumba ambayo inakutanika, ukajikuta na wewe unaandika kile ambacho mwenzio amekiandika. Maanake watu tunatofautiana, huduma na karama zinatofautiana. Maana sema maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo roho yeye yule, mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine kutafsiri lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule mmoja, yeye yule akiwagawia kila mtu peke yake kama yeye Roho apendavyo. Hivyo tunaona kama vile Roho apendavyo Ndivyo anavyowagaia watu. Hivyo wewe unayetamani kuifanya kazi ya Mungu na ndani yako kuna kusudi au kuna huduma fulani, hebu muulize Roho Mtakatifu, jina la huduma iliyo ndani yako ndiyo liwe jina la ile nyumba ya Mungu ambayo utakayo ifungua au utakayoijenga na kuandika jina lake. Maana ukiingia ndani ya ile nyumba ya Mungu, ya kupasa ukutane na namna ya kile ambacho ofisi imeandika. Manake kama umeingia mahali ni gengeni au kwenye mgahawa, lazima ukutane na bidhaa au ukutane na chakula, maana tayari pameandikwa mgahawa. Kwa mgahawa ndani yake unakuta kwamba yule mtu aliwekewa kazi ya mapishi, aliwekewa namna ya kupika. Kwa hiyo unakutana na vyakula. Hivyo na watumishi wa Mungu unavyokutana na huduma ambayo imebeba huduma inaitwa huduma labda ya mambo ya ishara na miujiza, moja kwa moja ndicho ambacho unakutana nacho. Kama ni kufufua au ni kuponya, lazima ukutane ndani ya kile unachoingia, lazima ukutane moja kwa moja na huduma ya kufufua. Hivyo sio wote wamewekewa. Hivyo unavyomuona Mwalimu Mwakasege, jina la huduma yake imebeba maana lisha, manake anawalisha watu, anawafundisha watu. Hiyo ndiyo huduma yake. Hivyo huwezi na wewe ukajikuta unafungua huduma au wewe unafungua nyumba ya Mungu au kanisa ukajikuta na wewe unaita mana wakati hujawekewa hiyo huduma ndani yako. Manake anayeingia kule anataka akutane na kile ambacho ndiyo ujumbe au jina la ile huduma au ile nyumba ya Mungu, kile kilichowekwa. Tuone tena Wakorinto katika hichi kitabu kitakatifu cha Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari tukiangalia Wakorinto wa kwanza tutapata tena majibu ya namna. Wakorinto wa kwanza 12, samani. Wakorinto wa kwanza 12 na mstari wa 28 anasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Tuliongelea kanisa ni mtu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anawaweka watu katika kanisa. Wa kwanza ni mitume ili awafundishe kanisa. Wa kwanza mtume, wa pili manabii, wa tatu ni walimu. Ina maana hizi ni huduma zinazotofautiana na jina la huduma zinatofautiana. Kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa. Kumbe wengine wamepewa tu karama za kuponya wagonjwa na sio manabii. Na masaidiano na maongezi, na wengine sio mitume. Anasema na aina za lugha. Alafu tunaona mstari wa 29 unasema, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Hapana. Wote ni walimu? Hapana. Wote wanatenda miujiza? Hapana. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wanatafsiri? Hapana. Hivyo kila mmoja amewekewa namna alivyowekewa. Na kama umewekewa karama yako ya kuponya, muulize Mungu, huduma yangu, jina la huduma ya uponyaji, kama nimewekewa uponyaji, kichwa au jina la ile nyumba ya Mungu kiwekwe, jina lake libebe nini? Labda mahali hapa watakaokutanika, hii nyumba imebeba huduma ya watu kuhudumiwa ambao ni kanisa, labda kanisa la uponyaji au kanisa lililobeba kusudi la watu kuingia katika uzima wa milele. Manake lazima ukutane na neno, lazima ukutane na maneno ya kukupa uzima kulingana na yule alivyowekewa ndani yake. Hivyo ukiona pia katika hichi kitabu cha Waefeso 3 na ule mstari wa 11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Hivyo mchungaji ana jina la huduma yake au jina la nyumba ya Mungu kulingana na ule ualimu au ule uchungaji wa ualimu ndani yake. Na mwinjilisti naye ana jina lake. Ndio maana utaingia katika nyumba nyingi za ibada, utakuta huyu anaitwa utakuta KKT, utakutana na Anglikana, utakutana na huyu anaita Efata, utakutana na huyu anaitwa anaita Ngurumo, utakutana na huyu. Ina maana kile ambacho kimeandikwa, kile ambacho ni jina iliyoandikwa katika kibao Au katika nyumba ile, ndicho ambacho utakutana ndani ya yule mtumishi wa Mungu asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Maana anasema kwenye mstari wa 12 wa Efeso 4 mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hivyo wote wamewekwa, na tunaona majina ya makampuni mengi, majina ya kampuni ndio majina, ndio huduma ya wale ambao wamefungua yale makampuni. Kama ukiona ni kioski, basi tambua utakutana na vitu ambavyo na yule aliyeandika pale ndicho alichowekewa na Mungu ndani yake. Pembejeo utakutana ndani ya kule, utakutana na pembejeo. Huwezi kukutana na chakula kule. Maanake kama ni chakula utakutana na nyumba au ofisi iliyofunguliwa kwamba pale panapatikana chakula. Hivyo majina ya nyumba za Mungu ndio majina ya huduma au kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya watumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Amen.